Kwanza kikubwa binafsi unapokuwa unatoka na mwenzi wako. Kwanza kikubwa zaidi, kwanza unatakiwa kwanza yeye yule unatoka naye kwanza apendeze zaidi. Kama mimi kitoka kwanza na wife, kwanza napenda apendeze zaidi, kwamba kila mtu akiona aone kwamba amuone kabisa kwamba yule ni mtu wa Tego, mke wa Tego kabisa, iko cha kwanza.
Yes.
Lakini cha pili vile vile hata na mimi vile lazima nipendeze kwenye muonekano wa watu, lazima aonekane kabisa kwamba uko vizuri.
Yes.
Lingine yani kitu ambacho napenda kuzingatia mimi ninapokutana na mke wangu, yani sipendi tena, yani kama nikifuatana naye labda akasalimiwa, si kafanya hivi, kwa sipendi.
Shobo shobo nyingi upendi.
Yani sio hasa kwa sababu kashapendeza tena. Alafu tena kila mtu tena anakuwa sipendi. Hata ili mtu kuangalia basi huaga anakuaga na.
Si watu tu wamemuona, labda wamefurahia kumuona, jamani kapendeza.
Lakini kingine hata mimi vile vile ninapokuwa nishakuwa na mke wangu, tunapokuwa tumetoka, basi huaga sipendigi hata baadhi ya watu niwe na wasiliana nao muda mrefu sana, nakuwa busy na yeye ili nionekane kabisa.
Okay, kwa hiyo simu naiweka kando, mke wako anaweka simu kando, yani nyie attention hapa full.
Yani kila kitu kando, yani mnaangalia pale mnapoelekea ni wapi na mna discuss vitu vya kimsingi. Lakini mtu mwingine tena maana anakupigia simu bana sijui hivi na hivi na unakuwa sipendi, kwa sababu unakuwa napenda kila ninapotoka na tunadadisi vitu, tunatoka tumetoka, hebu tuangalie hapa kukoje, kukoje.
Mm. Kweli.
Niko hivyo kabisa.
Mm.
Unawazungumziaje wapenzi wenye tabia ambayo wakitoka out mtu na mwenza wake basi hawatulii mama kujishaua, huku kaingilia huku ikatokea huku, basi eneo lote ile watajua kwamba fulani na fulani leo kaja na mpenzi wake hapa.
Toka
Unazungumziaje hii tabia?
Ule ni ushamba, naweza kusema ni ushamba, kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama unapokuwa unatoka. Yani ukishakuwa busy na vitu mwenzio anakuwa, mbona concentrate na mimi, kama anaonekana kama yuko sasa, unakuwa unaleta vitu vingine ambavyo sintofahamu, kama ulikuwa hujazoea kutoka naye au kama unatoka naye mtu sasa, kumbe huyu akijaga huku kumbe ndo anakuaga hivi. Umeona? Kwa hiyo wewe mimi huwaga sipendage hivyo kwa kusema kweli. Na sio kitu kizuri unapotoka na mwenzio tena ukaanza tena mara akakusalimia huyu, hata marafiki nao tena. Yaani unakuwa hauko busy na mwenzi wako, wewe uko busy na marafiki tena tu, mara ukakuita huko mara inakuwa sio kitu kizuri kikweli.
Omari, wewe kama ukiwa unatoka out na mwenza wako, swali la kizushi kidogo, huwaga unabeba bajeti ya shingapi kidogo, na pia huwaga unapendelea kwenda katika mazingira gani na mwenza wako?
Kwanza mimi kikubwa zaidi, kwa sababu mimi si mtu wa kupata sharbat mweleka.
Ndo nini?
Sharbat mweleka vitu vyetu vyombo.
ah ah.
So mtu
Ah, sio mtu wa vyombo, sharbat mweka. Ndo nimejifunza leo.
Haya jamani, mshasikia huko.
Kwa hiyo bajeti yangu inakuwa labda najua kabisa kwamba gari yangu ishakuwa iko full tank, kitu cha kwanza. Kitu cha pili kwamba najua nitakapofika pale si watu wa vinywaji baridi, sio vinywaji vikali, basi nitakula, nitaenjoy kwenye chakula, nitaenjoy, napenda kula vizuri. Kwa hiyo at least siwezi kama nikitoka nikiwa na 300,000, 400,000, inanitosha kwa mizunguko hiyo. Yes, yeah.